Kutoka upande wa Nyeri, Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo alizindua mradi wa teknolojia wa Ol Borana katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi Nyeri. Wakati wa kuzindua Ol Borana, Naibu Rais aliwahakikishia Wakenya kuwa serikali itatumia sayansi na teknolojia kuongeza nafasi za ajira kwa vijana hapa nchini. Huku uwepo wa mikopo ya riba za chini ukiongezeka nchini, ikiwemo hazina ya Hustler kutoka kwa serikali, Kenya inaendelea kuonyesha kujitolea kuwahimiza vijana kujiajiri bila kutegemea nafasi za kuajiriwa. Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kwamba serikali ya Kenya itazidi kutumia sayansi, uvumbuzi na teknolojia katika kuongeza nafasi za vijana kujiajiri. Akiongea wakati wa kuzindua mradi wa teknolojia maarufu Ol Borana katika chuo kikuu cha teknolojia cha Dedan Kimathi, Naibu Rais aliwarai wanabiashara na vijana kukopa na kutumia hazina ya Hustler kuimarisha biashara zao.
I want to ask our people to ignore the retrogressive call by the Azimio characters not to pay money they have borrowed from the Hustler Fund. Please borrow and pay, and borrow again and again. And the way that system is working, the more you borrow and pay, you build your credit rating.
Mradi wa Ol Borana umevumbuliwa na kampuni chipukizi ya teknolojia inayofahamika kama Semiconductor Technology STL iliyozinduliwa Aprili mwaka wa 2021. Uvumbuzi huu umeshirikiana na chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Kampuni ya STL kwa uongozi wa afisa mkuu mtendaji Anthony Githinji huunda au kubuni bidhaa za teknolojia kama saketi na sensa zinazotumika katika vifaa vya kielektroniki. Naibu Rais aliusifu uvumbuzi wa Ol Borana akisema kwamba ni mradi unaokidhi mahitaji ya soko la sasa nchini.
We were so moved when we see our young people, young engineers below the ages of 30 driving this initiative. I want to say our young engineers, congratulations.
Rigathi Gachagua aliandamana na Ezekiel Machogu ambaye ni waziri wa elimu, Waziri Eliud Owalo wa Teknohama, kaimu chansela wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi Profesa Ndirangu Kioni na halmashauri ya uongozi wa kaunti ya Nyeri wakiongozwa na Gavana Mutahi Kahiga.